E bana, niko na Eliud Ambokile, team captain wa Mbeya City. E bana, ndaga fijo.
Tununo mfiyo ndi nkafu.
Ulinkafu.
Twende kwenye lugha yangu ya Kisafu na Kimalia.
Kisafu hivi mnasalimianaje?
Mwagona, Nyinza, Zimbombo, Mwalindauli.
Nyinza. Ambokile unatuchanganya. Ambokile ni jina la Kinyakyusa, si ndio?
Ni majina ambayo yote yanafanana, lakini asilimia kubwa sisi Ambokile kwa Kisafu tunasema Mbokile.
Ambokile.
Mbokile.
Ambokile maana yake nini?
Mbokile ni mtu ni kwa asilimia kubwa tunasemaga kama ni msaada tu, asilimia kubwa.
Ni msaada.
Mtu msaada au mtu wa imani.
Kwa hiyo ni Msafu
Mimi ni Msafu niliyezaliwa Umalila.
au Malia. Tunaambiwa Wasafu wanakimbia sana Mbeya, ni kweli?
Hapana, ni zamani walikuwa wanasema, lakini siku hizi hamna Msafu ambaye anaweza kukimbia.
Eti?
Tuko busy kutafuta hela.
Vipi maisha yanaendaje Mbeya City hapa?
Nenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunatupa uhai, tunapambana tuhakikishe familia wanakula vizuri.
Hongereni sana kwa kupanda daraja kwa mara nyingine.
Asante sana, Mungu ni mwema kwa kweli.
Msimu huu umeanza vizuri sana, tunaona mechi 5 mmeshinda 2, japo mmedondosha 2, mmedraw 1, mmekuwa na alama 7. Hongereni sana.
Asante sana. Naweza kusema ni nzuri au sio nzuri, lakini kwa yote lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, anachokupa lazima ukishukuru. Kama hivyo ametupa pointi 7, lazima tushukuru Mwenyezi Mungu, sio kidogo, jua ni kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, lazima ushukuru. Usiposhukuru utakufuru siku ya siku, hata kile kidogo atakunyima.
Yeah, sure.
Yes.
Ambokile ni moja kati ya wachezaji ambao wamedumu sana kwenye kikosi cha Mbeya City. Nadhani tangu inapanda daraja, si ndio? Mara ya kwanza.
Hapana.
Umejiunga mwaka gani?
Mimi nimejiunga hapa 2015.
2015. Mbeya City ilipanda 2013, si ndio?
Na 13 ndio wenyewe ndio wamepanda.
Ndio amepanda. 2015. So almost miaka 10 hivi sasa.
Niko 10.
Maisha ya Mbeya City baada ya kushuka daraja kwako yalikuwaje?
Ujue kuna kitu kimoja maisha, ujue ni kitu kikishatokea lazima ukubaliane na hali. Ujue kuna hivi, ujue kwenye ndio hivyo kwa maisha wanasema kuna kupanda na kushuka. Sisi Mbeya City bwana tulishuka, lakini baada ya kushuka hivyo, lakini sio kusema ndio timu ikawa imepotea, lakini hapana. Uliona ndio unaona kama misimu miwili tuliweza kupambana, ukisha timu inarejea ligi kuu. Ndio kama maisha ilivyokuwa, kuna kushuka na kupanda. Tulikuwa sisi tulishuka, lakini sasa tumeamua turudi katika zile level. Umeona?
Okay. Siri yako ya kudumu kwenye kikosi cha Mbeya City ni nini hasa? Nafahamu huenda kuna ofa ambazo zimewahi kujia labda ukazipiga chini. Siri ya wewe kukaa Mbeya City muda mrefu sana ni nini?
Ofa sijawahi kupiga ofa chini, lakini nadhani ofa zangu nilizozipata asilimia kubwa mimi nilikuwa napenda ofa za nje. Umeona, ndio nilikuwa nimezipata sana, lakini kwa Tanzania hapa unaweza ukapata ofa asilimia kubwa, unaweza ukashangaa unapata ofa, lakini Mbeya City wana ofa kubwa zaidi.
Kuliko wenyewe.
Kwa hiyo asilimia kubwa unaangalia pale kwenye maslahi ambayo unajua kabisa hapa ninachokitaka ndio naweza kukipata. Kwa hiyo ndio maana umeona mimi nipo kwa muda mrefu hapa.
Okay.
Lakini sio ukiachana na hivyo uwezo kuwepo tu sehemu hiyo kwa muda mrefu, lakini nadhani the way unavyokuwa unaishi na wale viongozi na nidhamu uliyoionyesha na performance yako muda wote inakuwa iko sehemu salama. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema ukakaa muda mrefu afu performance sio nzuri. Sidhani kama mtu anaweza kuvumilia kusema mtu afanye vizuri afu awepo kwenye timu. Huwa siku zote viongozi au shabiki anataka mtu yule anayefanya vizuri ndio awepo katika kazi yake. Ndio maana umeona mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini umeona msimu yote ambayo nimekuwepo ni kila kama msimu wote, hata kama nitatokea nje nimepata nje, lakini pale ambapo nitapata nafasi huwa najitahidi nihakikisha nafanya vizuri. Kabla sijapata sehemu nyingine huwa nalinda sana pale ambapo nipo kibarua, na hakikisha kibarua cha kwanza kile nihakikishe pako salama, ndo nianze kuhangaikia sehemu nyingine. Nikikosa basi sehemu nyingine najua basi pale ambapo nimepaacha pawepo salama, ndo niko hivyo.
Katika maisha ya soka wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na muendelezo mzuri sana kwenye performance uwanjani. Na tunafahamu Mbeya City ni timu kubwa, lakini kuna timu kubwa ambazo pia zipo. Tunaweza tukazungumza kama timu kongwe hapa Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga. Ni moja kati ya timu ambao wachezaji wengi ambao wanajitafuta wanatamani sana kwenda kuzichezea hizo timu. Kwako wewe hujawahi tamani kwenda kucheza Simba au Yanga?
Insha kutamani, nadhani kila kitu kinakujaga tu. Unajua unaweza ukatamani lakini sifike hiyo. Mimi naamini hakuna mchezaji ambaye hapendi kucheza Simba na Yanga. Wote wanapenda, lakini ni wakati tu haujafika na hujapata nafasi. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu akijali uzima na ukaperform vizuri na wakakuhitaji, wakati wote utafika, unaweza ukaenda ukacheza. Lakini siwezi kusema mtu ambaye kuna mtu ambaye hapendi kucheza timu. Watu wote huwa tunapenda sehemu yote ambayo unajua kabisa hapa kuna sehemu ambayo ina nafasi nzuri, kuna maslahi mazuri, lazima mtu atamani kwenda kucheza.
Ikatokea msimu huu umefanya vizuri zaidi ya misimu iliyopita. Simba na Yanga zikakuletea ofa kwamba Ambokile tunakuhitaji, huku wanakuhitaji, huku wanakuhitaji. Ofa gani ambayo unaweza ukaichagua haraka?
Mimi naweza nikasema tutaangalia ofa ambayo itakuwepo, lakini asilimia kubwa mimi kama naweza nikarudia, ujue sehemu yoyote unaoenda wewe utaangalia ni wapi kwenye sehemu sehemu ambayo unaweza kupata nafasi ya kucheza, au kuna mwingine ana focus anajua kabisa maslahi yake. Lakini mimi najua siku ambapo ofa imefika ndio nitajua siku hiyo naamua nini. Lakini kwa sasa siwezi kusema si itakuwaje wakati kitu hakijaja mezani. Nitakuwa ni mwongo.
Okay.
Yes.
Kwenye nafasi ambayo wewe unacheza, mchezaji gani ambaye unamkubali sana kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Wachezaji ni wengi, asilimia karibia wote mimi wanaocheza ligi kuu wote na waheshimu. Yaani nafasi yangu mimi, yani haijalishi ni nani, mimi wote na waheshimu na najua.
Unaweza kututajia hata watano.
Watu ni wengi tu wanacheza vizuri, yupo nani Maestro, mimi namuitaga mahakama ya boli. Yule pale, yule pale. Unaona yule pale na Dani Lukandamila yule pale.
Dani. Okay. Dani, okay.
Yule mimi nacheza, lakini ana sometimes anakaaga nje, lakini mimi najua kabisa mwanangu anajua mpira.
Anafanya. Okay.
Yani anajua, yani ni yule sisi kwetu sisi tunamuita mahakama ya boli. Umeona?
Mahakama ya boli.
Ndio mpira huko, kwa sababu sisi unamjua fundi yupo, unajua kabisa huyu bwana anajua mpira. Yupo yule, yupo nani Kipagile anacheza Dodoma, anajua sana mpira. Mimi ndio mtu ambaye huwa namwangalia sana mara nyingi, najifunzaga kwake, lakini ingawa naweza ukashangaa ni watu ambao tunaendana sana, lakini najua mwenzangu anazidi hivi. Yupo Idinado anafanya vizuri, yupo dogo moja yupo KMC, umeona anaitwa Mwijage, afu kuna dogo mwingine yupo KMC bado hajapata nafasi sana. Nimetoka naye mara nyingi, nimefanya naye mazoezi, anaitwa Kayombo, anajua sana mpira.
Anafanya vizuri sana.
Wanafanya vizuri sana.
Okay.
Mimi naamini lazima iwe hivyo, lakini ndo watu ambao wanawajua kabisa.
Wewe kama nahodha wa kikosi cha Mbeya City, kwa mechi tano za mwanzo ambazo umeziona, unakiona wapi kikosi chenu mwisho wa ligi?
Nakiona katika nafasi nzuri, nafasi nzuri kwa sababu tumeanza vizuri, na ukiangalia mazoezi tunayofanya ni mazuri sana. Wachezaji wanajitunza, wanahakikisha timu wanapambana, na kinachosababisha kwa asilimia kubwa ni watu ambao wanapambania maisha yao kwa ajili ya kesho yao. Kwa hiyo ukiona watu wanafikia hatua wanajitambua mpaka wanapata pointi 7, sio mchezo. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu akitushikia tutakuwa katika nafasi nzuri.
Okay. Mbali na masuala ya mpira, tuje kwenye mambo yako binafsi. Nje na mpira, Ambokile ni mpenzi wa kitu gani ambacho kinakupa burudani?
Mimi bwana nisinga kudanganya. Mimi napenda kuangalia tu movie.
Movie.
Kama sijaangalia movie basi mimi naangalia mpira. Hamna vitu vingine tofauti na hivi.
Ni hivyo tu.
Umeona hivyo vitu, lakini kwa sababu ushasema vitu vya burudani ndio nafanya hivyo.
Yes, burudani. Okay. Sawa sawa. Na Ambokile ni mtu wa aina gani anapokuwa na wachezaji wenzake ndani na nje ya uwanja?
Mimi napenda sana kuongea na kila mtu. Hapa hii timu ukiona tumekaa hivi, mimi kila mtu rafiki yangu, afu tunacheka kinoma.
Yeah. Okay.
Au ukiwaambia tu kuna timu hapa kuna mtu ambaye ongee na mimi, watakudanganya, atakuwa ni Mungu. Nani yani wote, yani tunapiga story. Mimi wewe ni mtu wa watu. Mimi sijisifii, lakini mimi kila mtu naongea naye. Hata wewe umeona yani nikikaa na mtu mimi fresh.
Yeah, sure.
Kwa sababu mimi najua kabisa ni maisha yako hivyo, hakuna anayejua kesho, lazima uishi na binadamu vizuri.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ndo anajua ametupangia kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo tengeneza mazingira mazuri kwa binadamu, sio usubiri sije tumekufa ndio watu waje kusema vizuri.
Yes.
Waseme kipindi hiki ambacho upo.
Eti. Okay, wewe ni captain wa team. So unaweza ukawa unawafahamu watu wengi sana kwenye timu yako. Nataka unitajie, nakutajia sifa, alafu unaniambia ni mchezaji gani mwenye hiyo sifa. Mchezaji anayeongea sana kwenye timu yako ni nani?
Mchezaji anaongea sana. Yaya Mbegu.
Yaya Mbegu.
Yaya Mbegu anaongea sana.
Hebu muite hapa afu mtanie kidogo.
Yuko wapi? Yule pale.
Ah, yupo kwenye mahojiano, okay.
Yaya Mbegu anaongea sana.
Okay. Mkorofi, mchezaji mkorofi.
Hapa mkorofi, Vitalis.
Vitaris.
Vitalis mkorofi.
Yuko wapi?
Vitalis, lakini ukorofi wake ni yani ni kwenye kufanya kazi, sio kusema labda ni mkorofi tofauti na hivi.
Yani ule ukorofi wa na mwenye utani kuliko wote.
Kwenye utani kuliko wote hapa. Kwenye utani ni wengi, asilimia kubwa wote ni wenye utani ni wengi, lakini anayeongoza wenye utani mimi asilimia kubwa naweza nikasema mimi mwenyewe.
Yupo yule anayeongoza. Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ndo naongoza kwenye utani.
Okay. Mchezaji anayependa kula kuliko wachezaji wote ni nani?
Anapenda kula. Hapa sasa kwenye kula asilimia kubwa wengi wanakula. Ila yupo na mmoja anakula anaitwa David Mwasa, sijui yuko wapi hapa.
David Mwasa. David Mwasa.
Huyu hapa.
Yuko wapi?
Nishamuona huyu hapa.
Kwa huyu ndo anakula sana. Mzee, ni ya kweli haya?
Ah, masiara sana.
Umekula kwanza, mbona umekaa kinyonge sana?
Hapa na njaa mwana.
Mimi si nimekuambia kuna vijana njaa, na tumekunywa chai saa ngapi?
Yeah, sure.
Sasa ana njaa. Umeona? Yaani maana kutoka saa 2 tumekunywa chai, sasa saa 4 ana njaa.
Yeah.
Anataka kula.
Okay, mchezaji ambaye anapenda muziki, yani muda mwingi anasikiliza muziki.
Muziki mimi napenda kusikiza muziki mimi.
Wewe bwana hatukuelewi. Wewe umesema unapenda movie. Sema anapenda movie.
Kwani ameniambiaje hapa? Amesema si vitu vya burudani. Kwani burudani ni gani?
Sasa muziki sio burudani.
Sasa si ndio hivyo nimesema.
Mbona ukutaja Ambokile bana?
Kwani imekuwaje? Kwani eti nimesemaje?
Ndio ule ukutaja bwana.
Umesema vitu ambavyo nataka sikutaja, lakini sasa si ndio hivyo?
Okay? So unapenda muziki sana na kucheza.
Kucheza mimi, kudansa mimi siwezi.
Muziki.
Ila na yani kusikiliza na naupenda sana. Najua nikiona tu kudansa kwangu labda ni kitu nimekifurahia utaona kama natikisika tu, lakini kudansa sijui kufanya nini.
Yeah. So anaye dance sana kwenye timu yenu ni nani?
Sio vitu vyangu. Hapa. Hapa vijana ambao labda Memo Lipila.
Memory pia.
Memo anapenda sana kudansi. Yuko pale fullback moja wa kushoto, yupo pale.
Upo kule.
Yuko kule.
Sawa sawa. Basi cha mwisho wakati tunamalizia, natamani kwako pia unitajie kikosi bora cha msimu uliopita pamoja na kocha ambaye unamweka kwenye hicho kikosi.
Kikosi cha msimu uliopita.
Ile ligi kuu.
Asa Premier mimi msimu uliopita mimi sijacheza. Mimi nilikuwa natazama, lakini sasa mimi ni sasa
Lakini si ulikuwa unatazama ndugu yangu? Ah, Ambokile.
ngoja ni mimi watu ambao nitaweza kukumbuka hapa.
Ambao unaona walifanya vizuri sana.
Alifanya vizuri. Mimi naweza nikasema naweza kaenda kwa takwimu. Unajua takwimu ndo zinambeba mtu asilimia.
Yes, sasa taja hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 11.
Nani mwenye clean sheet alikuwa ni nani aliongoza? Aliongoza kwenye clean sheet.
Kamara.
Kama naweza nikamweka huyo huyo.
Namba 2.
Namba 2 Shomari Kapombe.
Namba 3.
Namba 3 Zimbwe, mimi Zimbwe.
Namba 4.
Namba 4 naweka Dickson Job na nani na Baka.
Namba 5. Namba 6.
Sita mimi namusujudu sana Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Oh yeah, anafanya vizuri sana.
Okay.
Yes, anafanya.
8.
Nane naweka Feisal Salum.
Faisal. Namba 9.
Namba 9, kwani namba 9 msimu uliopita, namba 9 msimu uliopita kwanza alikuwa anafanya Prince Dube.
Namba 10.
Namba 10 Azizi Ki.
Naziki. Namba 11.
Pacome.
Pacome. Kocha
Kocha. Makocha sasa hapo fanya vizuri. Fadlu amefanya vizuri sana msimu wake wa kwanza amefanya vizuri.
Fadre. Au sio? Kwa hiyo hicho ndio kikosi bora kwako Ambokile. Swali la mwisho kabisa. Timu gani ambayo ukikutana nayo, yani mkikutana nayo kwenye ligi kuu tangu umeanza kucheza Mbeya City 2015, unapata ugumu sana kushambulia?
Timu gani? Timu gani? Timu ni nyingi tu, lakini asilimia kubwa bwana sisi tukutana dabi. Dabi yetu bwana inakuwa ni ngumu sana ujue.
Alafu sijazungumza jana mmepigwa bwana.
Dabi yetu jana tumefungwa 2-1. Asilimia kubwa dabi sina kwa ni ngumu sana, hata kushambulia umeona nakuta tunashambulia kwa tahadhari kwa sababu ni watu ambao tunajuana, lazima tucheze kwa tahadhari. Dabi.
Jana mmefungwa kwa sababu ya uwanja sio hamjazoea sana au nini kilikuwa sababu?
Hapana, sio sababu ya uwanja. Ni basi tulifika hatua tu ambazo nafasi hatujazitumia wao wakazitumia, basi wakapata matokeo mazuri. Lakini mtu akisema sijui uwanja umefanyaje, viwanja vyote ndio vivyo vinafanana.
Kwa mechi ya raundi ya pili mtalipiza.
Mimi na hakika siwezi kusema tutalipiza. Unajua kuna kitu kimoja.
Yeah.
Unajua utafuatana jinsi tumejipanga vipi, lakini tukiwa tumeenda tumejipanga kwa kuandaa tunajua hivi na hivi, bado inaweza ikawa ngumu, lakini tukijua kabisa tuwaheshimu, tufanye mazoezi mazuri, mimi na imani raundi ya pili tutapata matokeo mazuri kwao.
Basi nashukuru sana Ambokile, tumefurahi sana Mpenja TV kuzungumza na wewe.
Haina noma, nashukuru.
Nikutakie kila la heri kwenye msimu mpya huu.
Haina noma, nashukuru.
Asante sana.
Poa poa.
Msalimie mke na familia na watoto.
Nitawasalimia pia, maana ndo familia yangu, ndo nawatafutia hapo ugali.
Salimie Mbeya. Yeah, sure.
Wananijua kabisa bwana, mume wangu yupo kutafuta, mwingine anasema baba yangu yupo kutafuta.
Haina noma. Pamoja sana Ambokile.
Haina noma.